Anas bin Malik ni katika sahaba ambaye hakuwahi kupigana vita vya Badr, lakini kwa kuvikosa vita hivi akasema vitakapotokea vita vingine vyovyote, Allahu tabarak wa taala atashuhudia nitafanya nini mimi. Na kweli kwenye vita vya Uhud Anas alikuwa mstari wa mbele, akapigana kwa hali ya juu na akaipata shahada. Maiti ya Anas haikutambulika na yeyote ila na dadake kwa alama ya kidole, ndio akajua huyu ndiye ndugu yangu, namna ilivyochefuka kwa mapanga na mikuki. Alikuwa ni majeraha 80 katika mwili wake. Huyu ni Anas. Nia yake alisema, nitapambana zaidi, nitamwonyesha Allah ghera yangu kwa ajili ya dini yake. Yatakikana kila mmoja wetu Ramadhani hii aweke nia kwamba nitamridhisha Allah tabarak wa taala, nitamfurahisha Allah kwa saumu yangu mwaka huu nitakaoifunga. Miongoni mwa matatizo tuliyonayo ni kwamba tunafunga ada, tunafunga kimazoea, lakini hakuna maazimio kwamba hii saumu ni kitu muhimu katika maisha yangu na kheri yake haina mfano, ikinipotea sijui kama nitaipata tena. Na kwa nini isiwe hivyo? Na Allah asema kullu amali ibni adam lahu illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila amali ya mwanadamu ni yake, amewekewa kiwango cha malipo. Ajua hapa atalipwa 50, pale atalipwa 700, pale atalipwa kadhaa, isipokuwa saumu ni yangu. Anayesema ni yangu ni Allah, na asema mimi ndiye ninajua vile nitakavyoilipa. Jamani, ukachukuliwa na tajiri mkarimu akakuingiza hoteli, akwambie leo bili yako ni yangu na unanijua mimi. Mwanamume pambana na kisichosema, waweza kula mpaka masufuria wewe, kwa sababu una imani kwamba huyu bwana hela anazo, nitakachokula atalipa. Jamani, anayekwambia saumu ni yangu ni Allah. Illa sauma fa innahu li, hii saumu ni yangu, kwa kuwa ni yake, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye mwenye kuilipa. Lazima mu'min anayemwamini Allah tabaraka wa taala awe na mabadiliko ndani ya saumu yake, aifunge hii saumu hali ya kuwa hataki ipotee sehemu ya kheri katika maisha yake. Na ndiyo pale unapowaona wema waliotangulia walivyokuwa wakizing'ang'ania na kuzipigania amali ndani ya Ramadhani, kwa sababu wajua mdhamini wa ibada hizi kajitokeza Muumba kusema mimi ndiye mlipaji kwa hili. Linalotakikana la kwanza ni lazima tuweke nia mzuri, kwa sababu nia yako huenda ikawa bora kuliko utendaji wako. Kama vile imekuja katika salafu saleh, kuna ambao wanasema kwamba hii nia, anna niyata almu'mini khairun min amalihi au ablaghu min amalihi, nia ya mu'min inafika mapema kuliko hata amali yake. Waweza ukatia nia mzuri ya saumu hii, lakini labda tarehe 1, tarehe 5 ikatokea ukapata maradhi, ule mpango uliopanga usiweze kuutekeleza. Umejiwekea time ya adhkar, umejiwekea time ya kusoma Qur'an, swala ya duha iko kablia na baadia, Qur'an utaisoma kila kipindi cha swala juzu ngapi, umejipangia vizuri, lakini yakaja mambo yakawa ni kizuizi usiweze kuyafanya, utalipwa kwa nia yako. Allahu akbar! Angalia rahmatullahi alaina, ile rehma ya Allah juu yetu ilivyokubwa, kwa kuwa yeye ni mlezi wetu, anatuhurumia, katupa umri mdogo, lakini katuwekea mambo makubwa yenye ajiri kubwa.
Bali licha zile ajiri za utendaji, hata nia zetu ndani yake zina malipo. Siku moja Ahmad bin Hanbal rahimahullah alikaa na mtoto wake, mtoto akamwambia, ausini, nipe wasia mimi. Jamani Waislamu, ni lazima tujipime. Jiulize wewe, kweli iko time unaweza kukaa na mtoto wako ikawa kuna faragha na kuna time nzuri mpaka mtoto akakwambia ausini, niusie? Ni watoto wangapi wanawaambia wazazi nipe wasia baba? Bila shaka katika jamii yetu ni wachache sana, kwa sababu ajua nikimwambia haya baba niambie, matusi yataanza, maneno makali yataanza. Lakini pakiwa na mahusiano mazuri, mtoto atafuta nafasi kwa baba, amwambie babangu, hebu nipe muda kidogo, nipe na mimi wasia. Kila mzazi hapa jiulize, ameambiwa mara ngapi na mtoto wake nipe wasia? Na kama hakuna, basi hapa weka question mark katika tarbia yako, kwamba tarbia yako ni amika, ni akima, una malezi tasa wewe, malezi yako hayazalishi. Weka ukaribu na mwanao mpaka atamani kusikia sauti yako. Lakini sasa kama sauti yako wakati wote ni radi, huyu mtoto atapenda kuisikia jamani? Na akikusikia ingia chini ya mvungu. Lini mtakuwa na fursa kama hii? Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal amwambie babake, ausini ya abat, ausini, babangu mpendwa, niusie. Na amwambie ya bunayya, ampa wasia baba kumpa mwanawe, anamwambia ya bunayya, mwanangu kipenzi. Wallahi watoto wetu hulipata neno la kipenzi wakiwa wadogo wadogo wachanga, ndio aitwa kipenzi, ataitwa nani, ataitwa nani. Lakini likishapevuka, we ng'ombe kuja. Ahmad bin Hanbal amwambie ya bunayya, mwanangu kipenzi, chukua wasia huu. Wasia gani? Amwambia inwi alkhaira fa innaka la tazalu bikhairin ma nawaita alkhaira. Mwanangu, ninachokuhusia wakati wote ukiamka, weka nia ya kufanya kheri. Ukishaweka nia hiyo, basi utabaki kwenye kheri hata usipopata nafasi ya kuifanya ile kheri, wewe utaishi ndani ya kheri, kwa maana utalipa kwa mazuri uliyojiwekea nia hata utakaposhindwa kuyafanya. Huu ni wasia wa mzazi mpendwa. Ibn al-Muflih katika kufasiri au kuyanukuu maneno haya ya Imamu Ahmad akasema, faya laha min wasiyatin adhimatin min abin musfiqin. Wasia tamu kiasi gani huu unaotoka kwa baba mwenye sikitiko na huruma na mapenzi na mwanawe, kumwambia mwanawe wakati wote weka nia nzuri, kwa sababu kiasi nia yako ilivyo mzuri, wewe utapata mazuri hata utakaposhindwa kuyafanya yale mazuri. Asema hayat khaira dunya wal akhirah, wasia huu umekusanya kheri za dunia na akhira. Wapenzi waumini, hili ni la kwanza. Kila mmoja wetu atie nia ya kwamba Ramadhani hii mimi nisikose kheri zote, natamani nifanye hili na hili na hili. Weka azimio, lakini liwe ni azimio moyoni. Sisi tumefundishwa nia za mdomo, na ndio huishia hapa hapa mdomoni, na wetu fardha salati ni hapa hapa, huku uko swalani, huko biashara. Nia mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyo. Weka nia ndani ya moyo wako kwamba wewe wakusudia kufanya kheri hii na hii, basi utakuwa ndani ya kheri hizo. Ni wajibu kwa kila muumini aweke nia hii nzuri, kwa Kwa sababu nia inamsaidia mtu kupata mazuri hata atakaposhindwa kuyafanya. Rahma ya Allah tabaraka wa taala kwa waumini, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha marida au safara kutibat lahu ajruhu ma ya'maluhu sahihan muqima. Mu'min akawa mgonjwa au akapata safari, ule uradi wake wa kufanya amali ukakatika. Ulikuwa na tabia kila asubuhi huondoki nyumbani ila usome juzu moja ya Qur'ani, ukawa safarini huna time ya kusoma kwa tabu za safari. Ulikuwa na swala kadhaa zikakatika za sunna, ulikuwa na hili na hili katika kheri, ukawa hufanyi. Na tabia kutembelea wagonjwa asubuhi hospitali, ukakatika kwa ajili ya safari au wauma. Una tabia kufanya lile na lile, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaandikiwa malipo yale yale ulipokuwa uko mukim, uko mjini au umeumwa, utaandikiwa malipo vile vile kama ulivyokuwa uko mzima na unazifanya zile amali. Ni dalili kwamba tujitahidi kuweka nia nzuri na kuyapenda kufanya mazuri, ili hata wakati tukishindwa bado mazuri yetu yawe yanaendelea katika maisha yetu. Wapenzi, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, man hamma bil hasanati falam ya'malha kutiba ajruhu hasanatun wahida, yeyote aloeka nia ya kufanya jema lolote alafu akapatwa na jambo, akapata shughuli ikamsahaulisha kulifanya, akapata uvivu fulani ukamtoa timing asifanye, huyu ataandikiwa jema, ataandikiwa hasana, pamoja kwamba hakulifanya, madamu alikuwa ameweka nia sahihi kulifanya. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, waman hamma bilhasanati faamilaha kutibat lahu asharata hasana wa adhafa, aliweka nia ya kufanya jema lolote alafu akalifanya lile jema, haanziwi kuandikiwa moja jema moja akaandikiwa moja. Mema yako yanaanza na 10 na nyongeza juu mpaka 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah anamuongeza anayetaka. Turekebisheni nia zetu, tuzipe ikhlasi nia zetu. Saumu hii twamfungia Allah, na niko tayari kuyafanya yote yenye kumridhisha Allah. La pili, ni wajibu kwa kila Muislamu ahifadhi saumu yake, an yahfadha saumahu, aihifadhi saumu yake an kulli almahdhurat, na kila jambo ambalo linavunja saumu, linabatilisha saumu. Yale mambo ya kuharibu saumu, kuwa na tahadhari nayo sana, usiyafanye, yakimbie. Saumu inavunjika kwa kula, saumu kwa kula na kunywa kwa kukusudia. Saumu inavunjika kwa starehe wewe na mkeo. Haya ni katika mambo yanavunja saumu. Saumu kwa kujitapisha, saumu kwa kustarehe na mkono wako. Kila kitu ambacho kitaharibu saumu, kitabadilisha saumu, kiepuke, kwa sababu kitakuharibia kheri nyingi, kwa sababu kheri za saumu hakuna anayezijua isipokuwa yeye Muumba. Lakini vile vile kimbia mambo yatakayopunguza malipo ya saumu yako. Huenda ukafunga alafu ile saumu ikabaki njaa na kiu, kwa sababu uliyafanya yale na yale ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Yeyote mwenye kuacha, ambaye hatoweza kuacha urongo, na urongo jamani, leo imekuwa ni hata si kinywaji, ni sehemu ya oksijeni yetu. Ni wachache ambao leo haoni raha asiposema urongo, hata ule ukweli lazima pale ashindikize na neno la urongo. Na hakuna kitu Dhambi mbaya baada ya shirki na kuwakosea wazazi wawili. Dhambi ya tatu Rasulullah akasema, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Urongo ni katika kitu kibaya. Iangalie Qur'ani, tabia ya urongo imeunganishwa na ibada ya masanamu. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Allah asema epukeni uchafu wa masanamu, ibada ya masanamu, na epukeni urongo. Wamewekwa pamoja mwenye kuabudu sanamu na msemaji uongo. Jamani, urongo umekuwa na nafasi kubwa katika maisha yetu. Anayefanya biashara ya mali yake halali yake, lakini akifanya biashara lazima atie uongo, na hali urongo ni kitu kibaya kiasi cha kukuharibia biashara yake. Nakumbuka katika mimbari hii nilizungumza kisa cha Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri amemaliza kufanya amali ya haji, aingia dukani, yule bwana auliza bei gani hii? Aanza kumwapia, wallahi tena hii siyo ya hapa, hii wallahi wallahi nakwambia hii bwana hii miaka 5. Jamaa kuuzia akwambia hii miaka 5 utatumia, haifiki siku 5 imekwisha. Hasan al-Basri akamuona, huyu jamaa hivi ndivyo alivyo muongo, nafaa kununua vitu vyake. Akatoka akenda zake, hakuna baraka hapa. Asema baada ya miaka 5 miwili nikarudi tena haji. Nilipomaliza kuhiji na tafuta zawadi, nikaingia duka lile lile, namuuliza hii vipi? Sawa, wauzaje? Riali 20. Hakuna wallahi wala hakuna masifa mengi. Akashangaa, huyu muongo huyu, mbona leo mbadilika? Akamwambia vipi wewe si yule? Akamwambia ndiye. Mbona leo hakuna viapo? Asema hujui, nilikuwa na mke tukallilu kathira, nikiingia nyumbani na kingi, asema nini hiki? Jamani, hizi nyumba zataka kushughulikiwa sana. Hizi nyumba huenda ndio zinazotupeleka motoni. Asema ule uongo ulitokana na mke wangu, nilikuwa mke wangu nipelekacho hakitoshi, watuhakiru lkalila, na nikipeleka kicha kikubwa sema nini hichi, kipeleka kidogo ndio madharau kabisa. Akamwambia na leo mbona? Asema Allah aliiona hali yangu naenda motoni, fa amataha, akamfisha, amekufa nami napata salamu. Lakini sasa nina mke nikitoka naja kazini, yuanishika matai akanambia, inna nasbiru ala aljuu wala nasbiru ala nar, sisi twaweza kuvumilia moto, twaweza kuvumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia moto. Njoo na njaa hapa, usije na vyakula vya haramu ukatuingiza moto. Ndio umeniona nimemakinika. Litaskunu ilaiha, tumelisahau hili, tumeona sakina leo ni decoration ya nyumba, kila miezi 3 kubadilishwe masofa set, makapet, sijui mapazia, taona ndio sakina. Kumbe hizi kila zile pazia zikipepea ndio wazidi kuwa mrongo, manake gharama ni gharama. Sasa hizi za ziada za gharama lazima sasa huko ukafanye uongo. Jamani, kaula zuri, Mtume asema mtu ambaye hataweza kuacha kusema urongo, basi huyo hakuna dharura na maisha yake kuishi kirongorongo, utendaji wake wa uongo uongo. Kama ni fundi afanya juu juu tu, muhimu zifanyike. Akitoka nalo mwenye gari hajafika hatua 10 tayari matatizo ni yale yale, yeye asema ashaingiza hela. Kama ni mwalimu shuleni apiga piga tu, muhimu we call it a day. Uongo uongo tu maisha haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema falaysa lahu lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharab, huyo afanya kazi ya bure kufunga kwake, kwa sababu Kile anachokifanya ni kinyume na anachotaka Allah tabaraka wa taala. Saumu ni shule ya kukufanya uwe na malezi anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Tarbiyatan islamia, kama umeacha njaa yako, chakula chako cha halali kwa ajili ya kumridhisha Allah, mbona wachukua cha haramu kwa ajili ya kumridhisha shetani? Itakuwa saumu yako imepotea bure. Wapenzi waumini, licha urongo kusemwa sana, kutumika sana, nyumba zetu leo mpaka twaupenda sana. Qur'ani yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mulioamini muogopeni Allah na muwe pamoja na wakweli. Qur'ani yataka tuwe na wakweli, lakini leo utakuta 70 katika 100 kwenye maisha yetu twapenda kuwa na warongo. Nitatoa mfano, nyumba kwa siku yaangaliwa vipindi vitatu vya TV, sijui za Turuki, za nani za nani, zote yale ni urongo mtupu. Wewe mwenyewe uangalie alafu kusema asadala Wahindi warongo bwana, mrongo wewe mwenyewe. Wewe unakaa kuangalia urongo, hende mrongo. Kama ulijua ni urongo afadhali wajidanganya paka mwenyewe. Sasa wakaa vipindi hivyo vyakaliwa masaa mawili matatu, ile wakunu masadikina, mmekuwa wakunu maalkadhibin. Maisha yetu leo urongo unapendekeza zaidi. Nyumba zetu leo ni kuangaliwa urongo, waongeza futi za TV, watu waangalie urongo tu. Sasa ujue kwamba Allah tabaraka wa taala sema huu urongo ukitumika katika saumu, saumu yako haina kitu. Unapoteza wakati, unalala njaa, unashinda na njaa, unashinda na kiu. Ni lazima tujitahidi tuwe wa kweli katika maisha yetu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katuonyesha saumu yataka ibada. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama katika mwezi huu, mwenye kufunga ndani ya mwezi huu kwa ajili ya kumwamini Allah na vile vile kutaraji malipo, kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini la pili, kama mchana utafunga vizuri, usianze magharibi kutumia uongo. Wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, kama atupa njia ya kujilinda na wakati wa upuzi, na yule atakayesimama katika usiku wa Ramadhani akautumia kwa kusali, basi huyu vile vile husamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wapenzi waumini, ni wajibu kwetu sisi tujue kwamba huu mwezi uliotujia una kheri nyingi, na kheri hizi zitawapata wale watakaosimama vizuri na mwezi huu wakaufanyia kazi, wakafunga na wakafanya ibada, kusoma Qur'an, kuleta dhikri, kumtaja sana Allah, kutoa sadaka, kusali sana. Lakini pia huenda saumu yako ikawa na kasoro kasoro, Allah akakuwekea mpango ili ikiharibika yako, ikipungua yako, uweze kupata kutokana na mwenzako. Au huenda huu ndio mwaka wa mwisho, lakini ukafunga Ramadhani hii ikawa ni sababu umefunga Ramadhani tano zijazo. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fattara saima, mwenye kumfuturisha aliyefunga, falahu ajr, utapata malipo kama yule mfungaji. Ina maana ukafunga wewe na kuna famili tano ukazifuturisha katika mwezi huu mzima, wewe umefunga Ramadhani sita, umeifunga hii na Ramadhani sita nyingine. Allahu akbar! Angalia, labda gharama ya hii kufuturisha mtu katika itakwisha leo kwa ajili ya wenyewe asema ya mfungo. Mfungo anza kesho, wewe una mfungo wako, lakini ni mfungo wa kufunga maasia. Wasema leo ndio namaliza, ili Ramadhani ikiandama basi kule sirudi tena mpaka Ramadhani nyingine. Uongo! Hakuna tauba ya muda, hakuna toba ya kuwekewa muda. Wewe sio Shia kwamba una nikaha ya muda.
Mashia ndio wenye nikaa ya muta. Nyinyi siku 3 mtaoa, baada ya siku 3 nikaa imeisha. Huu Shia. Sasa usituletee na toba ya kishia hapa. Hakuna toba ya muda kwa ajili ya Ramadhani. Tumemwaga mikoba bwana, kwani Ramadhani bwana, aste aste. Hizi lugha za maskani tuziache. Toba ina masharti manne muhimu. Toba al-iqla'u min adh-dhambi, lazima kujiondosha kwenye dhambi uliyokuwa ukiifanya, uiache kabisa. Sio zile toba za Waswahili, ataka kusengenya kwanza sema astaghfirullah min kulli dhambi. Muhammad bwana, kwanza astaghfir in advance, istighfar, alafu dhambi juu. Hakuna toba hiyo. Ni lazima kutubia, uache ile dhambi usifanye. Lakini la pili, annadamu ala mafat, ujute kwa nini mimi nilifanya dhambi. Kila ukikumbuka wasikitika, sio ukiona ukisikia sema hawajui mambo hapo zilizopendwa, sijui zama zetu kama zama zako, mbona ufanye sasa? Fanya, unazama. Ujute kila ukikumbuka kwamba wafanya dhambi, ulifanya dhambi, iwe inakuhuzunisha. Lakini ya tatu, alazmu ala adami alaudati, kuazimia kutorudia tena lile kosa ulilolifanya, liwe haliko kabisa. Waazimia kwamba huu ndio mwanzo mpya, sitarudi tena pale nilipotoka. Hii ndiyo toba. Na kama la nne, kama ni haki ya mwanadamu umregeshee mwenyewe. Kwa hivyo ni katika jambo litakalotusaidia ikiwa utakuwa na uwezo wa kuweza kumfuturisha hata mtu mmoja, fanya hivyo, kwa sababu hujui Ramadhani ijayo utakuwepo au utakuwepo. Lakini ukafuturisha mtu siku 30, ina maana umefunga miezi miwili baada ya mwezi mmoja. Ukimfuturisha mtu siku 2, basi ujue umefunga wewe, hukufunga siku 2, umefunga siku 4. Hii ndiyo rehma ya Uislamu. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni waumini wenye kumpenda kama anavyotupenda, tukimuomba Allahumma ballighna Ramadan wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. Waumini, na wakamilishia khutba yangu hii kwa kisa alichokizungumza kwa ufupi Ibn al-Qayyim rahimahullah. Asema siku moja ametoka kusoma kwa mwalimu wake Ibn Taymiyyah, akaona mti mzuri, amechoka, jua kali, akakaa kwenye kivuli. Pale kwenye kivuli akatokezea mdudu chungu, sisimizi yule, akaja karibu, akaona ubawa mmoja wa parare, wale mzige, mbawa ile moja tu. Yule mdudu chungu akaja na bidii kutaka kuibeba kwenda kwenye shimo lake, akashindwa, akaiacha, akakimbia. Kwa muda mfupi akaja na kikosi cha wenzake. Walipofika, asema walipokaribia, nikaiondosha ile mbawa ya ile parare. Wakazunguka, wakakata tamaa, wakarudi wote. Yule akabaki akatafuta, hakuna. Ataka kuondoka, nikamwekea. Alipoiona akang'ang'ana, haiwezi, akarudi. Asema mara ya pili wale mabwana wenzake walichelewa kwa muda, na hakikuja kikosi kama kile, wakapungua. Walipofika akaondosha. Najua tabia ya wanafunzi, nyote mlikuwa wanafunzi. Asema walipokuja nikaondosha, wale wakakasirika, wakazunguka wakazunguka, mwisho wakamzungukia yule mwenzao, wakaanza kumtafuna tafuna, kata kichwa, kata miguu, wakamaliza. Walipomaliza ile kazi, nikachukua ile mbawa nikairegesha. Wakaja wakasikitika, wakazunguka.
Vile vipande vya mwenzao wawaona wametulia, kama wanajuta kwa dhambi walioifanya, wamemuua bure, kumbe ni mkweli. Asema wakaondoka. Niliporudi kwa mwalimu wangu nikamwelezea kisa. Ibn Taymiyyah akamwambia, Allah akusamehe kwa dhambi hiyo uliyoifanya, lakini hapa mwanafunzi wangu kuna somo, hata wadudu wachukia mrongo. Sisi tunavyopenda vipindi vya urongo, ma TV haya vipindi vya urongo, mdudu chungu achukia urongo, wewe watoa hela kununua urongo. Imefika mahali mpaka wakamuua mwenzao kwa sababu ni muongo, amewadanganya. Wewe urongo unaulipia hela nyumbani. Tuepukeni urongo. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.